Vijana wadogo wenye umri wa miaka kati ya 14 mpaka 16 wanaojihusisha na vikundi vya uporaji maarufu kama Panya Road wapatao 76 wametiwa mbaroni na jeshi la polisi katika maeneo ya Mbande, Mbagala jijini Dar es Salaam wakifanya matukio ya uporaji, huku wakiwa na mbwa zaidi ya 8 ambao wamekuwa wakitumika katika matukio hayo yakiwemo pia ya unyang'anyi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Kamanda wa polisi kanda maalum CP Simon Sirro amesema vijana hao wamekuwa wakifanya matukio hayo kuanzia majira saa 12 jioni katika maeneo mbalimbali, huku wakitumia mapanga na visu pamoja na mbwa ili kufanikisha uporaji. Aidha, Kamanda Sirro amesema jeshi hilo limewatia mbaroni watuhumiwa watano wa ujambazi pamoja na silaha tatu, mbili bastola na moja bunduki aina ya shotgun ambazo zimekuwa zikitumika katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi, ambapo pia wamefanikisha kumkamata Edward Milingo mkazi wa Majumba Sita kwa wizi wa magari katika siku za hivi karibuni.
Kwa hiyo baada ya kukamatwa, ni kweli wameelezea namna gani wanatumia hawa mbwa. Mbaya zaidi ni kwamba ikifika majira ya saa 4 maeneo ya Mbande pale kuna uwanja, kuna mluzi fulani ambao wanaupiga ule mluzi, wale mbwa wanakuja. Kwa hiyo wale mbwa wakija ndio wanatembea na wale mbwa kwa ajili ya kutisha wananchi na baadaye kuweza kuwanyang'anya vitu vyao.
Katika kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, Kamanda Sirro amesema amemtia mbaroni Adija Omar mkazi wa Ukonga kwa kuwahifadhi wasichana 15 walio chini ya umri wa miaka 16 ambao walitaka kuwasafirisha kwenda Oman kinyume cha sheria.
Mwanamke huyo anashirikiana na wenzake aitwaye Salma Habibu miaka 43 mkazi wa Temeke, ikiwa pamoja na kuwatafutia masoko huko nje. Kwa hiyo mama bado tunamhoji. Hao wasichana baadaye tuliwaruhusu wakaondoka, ambao tunaamini watakuwa ni mashahidi wetu baadaye.
Akizungumzia zoezi la uhakiki wa silaha, CP Sirro amesema hadi sasa silaha 3099 zimehakikiwa na kutangaza kuwa zoezi hilo litafungwa rasmi tarehe 30. Baada ya hapo, operesheni kubwa ya kutafuta silaha zisizo halali zitaanza. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.